Whistleblowing sio lazima ujue kila kitu. Whistleblowing ni give the little information you have to the relevant people. Let them do their job. Let them investigate. It is okay wewe uende ukute whatever you thought was going wrong was actually not going wrong. That is better than kuliko wewe uende ukute what you thought was happening was actually happening, but you didn't do nothing. Watu wangu, hamjamboni, my Safeguarding families around the world. Watu wangu, leo nashukuru, nafurahi sana. Asante kwa kutune in to today's video. I'm very grateful and I'm thankful. Leo ningependa tu kuja kuongea kuhusu kitu tunaita whistleblowing. Sijui kama watu wengi tunaelewa what whistleblowing is. Hii video naitoa because of what has happened to baby David and sadly ameweza kuaga, and for that reason, na sio kuaga tu, ameweza kuuawa kinyama, and therefore I think it's critical niweze kutoa hii video ambaye ina deal na what whistleblowing is. So whistleblowing kwa Kiswahili ni kupiga firimbi. So you whistle. And whistleblowing inatumikana sana ama inafanyika sana katika places of work, whether ni private ama corporate ama ni public, lakini inahusikana na kitu chochote ambacho it is for public interest. That is what tunasema whistleblowing. So kuna policies zile ambazo zinawekwa in place za what we call whistleblowing. Lakini whistleblowing inafanyikana na mtu. So ni wewe uko pahali fulani, unafanya mambo fulani, umeajiriwa ama unaishi pahali fulani, kama vile kuna caretaker ule alikuwa anaishi hapo kwa hapo Njeri alikuwa anaishi, na therefore uko na opportunity ya kuwhistleblow. So whistleblowing ni wakati unaona kitu ambacho hakifai, kitu ambacho kinaweza kucause a problem, an issue, either ni abuse, ni kitu chochote kinaweza kuinflict pain, worry, a concern, any sort of concern. Ukiona hicho kitu na wewe ni mtu ambaye uko hapo, kama vile saa huyo mama alikuwa yeye ndio caretaker wa hiyo plot ambaye Njeri alikuwa anaishi, you have the opportunity to whistleblow. So ku whistleblow tunasema utapiga firimbi, na ku whistleblow inamaanisha utaripoti kwa polisi ama kwa mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia huyo mtoto ili huyo mtoto aondolewe katika hiyo situation ako, so that to avoid kifo. Kama sasa kungekuwa na mtu ambaye aliweza ku whistleblow katika hiyo plot ama shule kule huyo mtoto alikuwa anaenda, aweze ku whistleblow aseme tunaona huyu mtoto ako na alama ambazo haziwezi kueleweka, tunaona huyu mtoto sio vile alikuwa last week, tunaona huyu mtoto, tunajua huyu mtoto wakati alikuwa na mama yake, lakini tangu mama yake aondoke tunaona kuna vitu ambazo hatuelewi. Kama kuna mtu ali whistleblow namna hiyo, either ni kwa polisi ama ni kwa baba yake mtoto ama ni kwa shosho wake, because watu wao pia walikuwa, maybe leo mtoto David angekuwa uhai. So whistleblowing ni wakati wewe unaona kitu ambayo hakifai kinatendeka na unaenda unapiga ripoti. So tafadhali tusiongoje kuzika watoto, tusiongoje kuzika watu, tu whistleblow. Ku whistleblow unaweza kuwa protected. Whistleblowing policy inakuanga imesema ukipiga ripoti ama ukiweza kupatiana, sio kitu, sio mushene, hii sio mushene, hii sio kimbelembele, hii una save maisha ya mtu. Kama saizi kuna mtu ali whistleblow, either ni shuleni kule hao watoto walikuwa wanasoma, ama sijui kama alikuwa anaenda kanisani, ama kama ni dukani pahali walikuwa wanaenda, ama ni kwa familia, ama ni kwa hiyo plot. Sana sana kwa hiyo plot watu walikuwa wanasema walikuwa wanasikia watoto wakichapwa na hakuna mtu ali whistleblow. So in a nutshell, vile tunasema hakuna mtu aliweza kusema hawa watoto kuna kitu ambaye hakieleweki. Wote walinyamaza. Kuna mpaka wale walikuwa wanasikia eti watoto wakipiga nduru ama watoto wakichapwa na hawakusema. Apparently wengine walisema it is not my place. So that's wrong. So ndio tafadhali leo nataka kukujulisha kwamba whistleblowing is very very important. Tafadhali tukifanya hivyo, na kama unataka kukuwa protected, you will be protected. Ukienda kupiga ripoti kwa polisi, useme mimi nataka kusema nimekuwa nikiona huyu mtu anafanyia huyu mtu mwingine hivi, ama huyu mtoto ako namna hii, afadhali uende whistleblow, ikuwe investigated, ikuje ionekane what you are thinking is actually not correct, kuliko ukatae ku whistleblow Alafu mtoto kama David akufe. So that is why tunasema it is very important watu wa learn how to support each other. Na ndio tunasema kazi ya, there's an African proverb that says a child belongs to the community. Mtoto ni wa community, mtoto ni wa kila mtu, ni wa familia. Tusingoje tu kuona eti mtoto wa mtu fulani amekufa, unasema huyu ni mtoto wa mtu fulani amekufa. No, Lina alisema vizuri sana. Injustice ya mtu mmoja, it is injustice to the entire community, according to what Martin Luther Jr. alisema. So tafadhalini, let us whistleblow. It is important we do that. Na tuki whistleblow, afadhali kitu ichunguzwe ionekane sio hivyo ilikuwa, but at least imechunguzwa kuliko tukuwe na issues za hizo. So whistleblowing, nimesema tafadhali tena, ni wakati unaona kuna mambo ambaye yanaenda visivyo ama vile ambaye hayafai kuenda. Kuna vitu unaona ambazo zinafanya wewe ubaki na questions. Unaangalia mtoto, unaona huyu mtoto alikuwa last week anacheka, this week hacheki. Unaangalia mtoto unaona ako na scratches. Unaona mtoto ama unasikia pahali kila siku kuna nduru usiku, ama huyo mtoto akiona huyo mtu unaona anakimbia. Hizo ni signs ambazo zinafaa kukujulisha kwamba huyo mtoto hako safe, huyo mama hayuko safe, huyo baba hayuko safe, huyo youth anaumizwa. So unapiga ripoti. Unapiga ripoti wapi? Tumesema unapiga ripoti kwa polisi, unaweza kuongea kwa polisi, na ukienda kwa polisi unaweza kuambia unataka kuwa anonymous, you are whistleblowing, so hautaki ujulikane, wata protect your identity. Hakuna mtu ataenda kusema. Of course kuna watu wanakuanga na uoga, wanasema hey, mimi sitaki kuingizwa katika hizo makesi, sina pesa, da, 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 da. Nini? Wacha kufikiria pesa, fikiria kuhusu safeguarding maisha ya mtu, kama vile mtoto David saizi ameuawa. So tafadhalini, what mimi nasema, piga ripoti kwa polisi, kama ni kwa chief, kama ni kwa wazee, hata kama ni kwa your neighbor, na wewe unaogopa, ambia neighbor yako, mimi vile nimekuwa nikiona huyu mtoto, vile nimekuwa nikiona huyu mama, vile nimekuwa nikiona huyu baba, ai, kuna kitu ambaye haishikanishi. So let us do these things, watu wangu, na tuta protect maisha. Sio lazima ujue kila kitu. Whistleblowing sio lazima ujue kila kitu. Whistleblowing ni give the little information you have to the relevant people. Let them do their job. Let them investigate. It is okay. Wewe uende ukute whatever you thought was going wrong was actually not going wrong. That is better than kuliko wewe uende ukute what you thought was happening was actually happening, but you didn't do nothing. Alright? So watu wangu, tafadhali to whistleblow, to protect mtu na mwingine. Protect me, I'll protect you. Protect that child, protect that youth, protect that woman, protect that man. Tusaidiane, because a community together is a community of great people. And that is what makes a great nation. You know? So let us have a holistic approach ya kusaidiana na ya kusafeguard watoto wetu. We are losing too many children for no reason. So tafadhali watu wangu, tafadhalini naomba tu whistleblow ili Mungu atusaidie na ili sisi wenyewe tukuwe tumejipatia opportunity ya kukuwa na a great life. That is what whistleblowing is all about. So usiende kutafuta mbali. Whistleblowing is just for you to tell to the relevant authorities or individuals or people something that is bothering you, something that is of concern. That is what it is. And you can request to be anonymous. You can request for your identity not to be revealed. And those people that you have done that to, they will not do that. Until then, I'm Jeff kutoka Safeguarding. And tafadhalini, kama hujasubscribe, can I kindly take this opportunity to request you to subscribe? Share this message so that somebody else may know what whistleblowing is all about. And then at least tia comment yako hapo so that we see, tuelewe wewe unafikiria nini kuhusu whistleblowing. Or if you have whistleblowed before na ukapata mambo mabaya, let us also know. But I can guarantee you, whistleblowing does protect and does save lives. All right? Thank you so very much for watching today's video. Until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.